Kuwa na hali ya moyo wenye huruma, upendo kwa ajili ya watu wengine kunadhihirisha utu wema kwa mtu ambaye anatenda mambo hayo. Huyu ni mtu ambaye anathamini jirani yake kama anavyojithamini yeye mwenyewe. Utu wema ni kama kufanya jambo jema kwa ajili ya watu wengine. Mkuu wa Mkoa wa Morogoro Mheshimiwa Kebwe Steven Kebwe, huyu mtu ni mweledi na mnyenyekevu sana katika kupalilia wema wake. Anawapenda watu wengine zaidi anavyojipenda yeye mwenyewe, kwa kuwajali, kuwawazia mema juu yao na kuwafanya marafiki watu wote katika mkoa huu wa Morogoro. Juni 3, 2019, katika kipindi cha mfungo wa Ramadhani, Kebwe amebeba dhamana ya utu kwa kufuturu pamoja na Watanzania nyumbani kwake. Lengo lake kufanya hivyo ilikuwa ni moja tu, kuunganisha Watanzania kwa makundi mbalimbali kuwa ni wamoja, hasa watu wenye mahitaji maalum. Darul Muslimin Orphanage ni kituo cha kulelea watoto yatima kilichopo mkoani Morogoro. Kimepata nafasi ya kuhudhuria mwaliko mahususi ulioandaliwa na mkuu wa mkoa wa Morogoro ndani ya kipindi hiki cha mfungo wa Ramadhani. Sheikh Maulid Mahamudu, mlezi na msimamizi wa kituo hicho, hakuficha furaha yake juu ya jambo hili, naye alikuwa na haya ya kusema.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kwanza kabisa kwa majina naitwa Maulidi Mahmud Omari, ni mkuu wa kituo cha kulea watoto yatima kinachoitwa Darul Muslimin Orphanage kinachopatikana katika mkoa wetu huu wa Morogoro, kata ya Mbuyuni, mtaa wa Mgona Hazeru. Tuko hapa katika ofisi za mkuu wa mkoa Mheshimiwa Kebwe Steven Kebwe kwa ajili ya kuitikia mwaliko kutoka kwake wa kuja kujumuika pamoja naye kwa ajili ya kuweza kupata futari ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kwa hakika mwaliko huu ninaweza kusema kwangu mimi ni wa kipekee kwa sababu ni mara ya kwanza kupata mwaliko huu wa Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Na hii niseme tu kwamba Mheshimiwa mkuu wa mkoa amefanya kitu ambacho kinachoonesha umoja na mshikamano. Mheshimiwa mkuu wa mkoa yeye ni Mkristo, lakini kwa kuona kwamba kuna umuhimu wa sisi kama Watanzania kuwa na umoja na mshikamano wa Kitanzania, ambao kwa umoja huu na mshikamano huu utaweza kusaidia kuweza kuidumisha amani yetu ndani ya nchi yetu. Hili jambo kwa hakika anastahili pongezi sana, na tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu, lakini pia aendelee kuwa na moyo kama huu wa kuwajali Watanzania na watu wa dini tofauti tofauti kwa ajili ya kuweza kudumisha umoja wa Kitanzania.
Lakini pengine unaweza ukawa unajiuliza kwa nini Kebwe ameguswa na watu wenye mahitaji maalum katika safari hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ni kawaida kwa kila mwaka huwa tunawakaribisha kwa kweli wadau wa mkoa wa Morogoro kutoka makundi mbalimbali, wananchi wa kawaida, taasisi za sekta rasmi ya umma, taasisi za sekta binafsi na mashirika mbalimbali, pamoja na wenzetu wenye uhitaji wakiwemo watoto yatima. Kwa mwaka huu tumechukua kundi pana ambayo tumejumuisha kwa kweli watoto yatima, jambo ambalo huwa tunalifanya wakati mwingine kwa hasa nyakati za sikukuu kama wakati wa Krismasi, wakati wa Pasaka na wakati mwingine wakati wa sikukuu ya Eid al-Hajj ambayo ni sikukuu ya kuchinja. Lakini safari hii katika mfungo kwenye Ramadhani hii wakati wa iftari ambayo leo hii tumeweza kujumuika katika makazi ya mkuu wa mkoa, tumeona tujumuishe makundi yote haya, sababu hata maandiko yanasema kwamba unapofuturisha unapata thawabu mara mbili. Kwa katika kufuturisha alafu na watoto wenye uhitaji wakiwemo watoto yatima ukawaacha, ni sehemu ya kuwanyanyapaa, lakini na wao ni sehemu ya jamii, kwa hiyo lazima tushirikiane nao.
Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma awabariki na kuwalinda waja wote wema na watoto wa Darul Muslimin insha Allah.
Mmoja wenu akitangulia, watoto wabaki wanalia, wana wako walea.